Mbele yangu niko na shabiki kindakindaki wa Yanga Mashaka Kapingo aka Muheo Original aka mzee wa hip hop aka Utopolo.
Mzee wa hip hop. Yeah.
Eh bana, leo ni Simba na Asec, vipi sasa tunakuona kwa Mkapa tena na jezi ya Yanga?
Unajua siku zote wanasema kwamba msiba hauhitaji mwaliko. Ni heri labda ingekuwa ni shughuli kwamba ningesubiria nikiwa pande za Majwe kule, ningesubiria kwamba niletee kadi. Lakini nikiangalia, nikichukua, nikivuta tu picha, tangia nchi hii imeundwa, yani msiba unaga mwaliko. Yani ukisikia uwi unaelekea msibani. Ukimwona mtu anatoka, sasa kuna nini tena? Ndio maana nimekwambia siku ya leo ni machozi. Hivi hizo zama za zamani za kusema kwa Mkapa atoki mtu, hivi wewe piga mahesabu hapa Taifa anasema kwa Mkapa atoki mtu, hebu piga mahesabu kuna migeti mingapi hapa? Na ndio maana sasa hivi tulikuwa tunashtuka, walikuwa wanaleta paka paka, sasa hivi tushafukia, walikuwa wanajifanya wanaleta mvua, mvua zenyewe sasa hivi tushazipeperusha. Na ndio maana ukiangalia juzi juzi kwenye klabu bingwa kule wameleta mvua mimaji tope hapa, naambia watu wameloa ndembe ndembe, wale mabwana wameshindwa kucheza, akamwambia mtakuja nyumbani kwenye nchi kavu, na ana bahati kweli kweli hapa alimshindilia nyingi nyingi. Mwisho wa siku tumeona Zambia kule kaenda kakandwa kule. Kwa sasa tunashuhudia sasa siku ya leo sasa. Nilivyoona jana kuna mvua mvua inadondoka dondoka kule nyumbani, nikasema ee Mungu nyesha mvua huko mbinguni, maji yote yaishe, sasa kusikue na mvua tushuhudie pira la nchi kavu, yani kampa kampa tena kule. Sasa tumeshuhudia kweli Mwenyezi Mungu kaitikia kiitikio chetu. Tumeona leo siku leo kuna jua, kupo salama salimina pakavu nini. Sasa tunataka tushuhudie sasa zile lula za kampa kampa tena kampa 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 kule imo. Tunataka tushuhudie sasa siku ya leo katika uwanja wa Taifa. Mimi kampa zitoke wapi?
Simba ndo atakuwa anapiga hizo kampa tena.
Tumeona kwa sababu hata nikivuta picha kwenye ligi kuu huku tunaona papatu papatu wanagongana gongana, tunaona vi offside, tunaona vile dikadi, tunaona vipenalti mchongo. Kwa sasa tunataka tuje tushuhudie TFF siku ya leo hawatokuwepo, wale wa marefari mchongo hawatokuwepo. Kwa siku ya leo wanaosimamia soka michuano hii
Lakini mara nyingi mbona Simba anakocheza katika dimba la Mkapa, timu mechi za kimataifa amekuwa amepata matokeo.
miaka ya nyuma ndo Simba alikuwa anapata matokeo, lakini kwa sasa hivi baada ya kumuuza Chama, baada ya kumuuza Miquissone, ndo Simba imeshapotea kuishiria mbali.
Chama sikarudi.
Sasa hivi sio chama yule, yani kama ni chama kilikuwa Chama cha Mapinduzi, sasa hivi kimekuwa chama cha umma, yani hamna kitu mla sasa hivi. Bwana, tumeona juzi juzi, ngoja Chama baada ya Chama kurudi wameona hapati goli.
Lakini watu wanahamasisha uzalendo.
Mwisho wa siku huko kwenye mechi ya Tanzania wa jela jela hapa tumeona ametafutwa kile kigoli kile cha offside na ikakubaliwa. Kwa hiyo huyu sasa hivi sio Chama cha Mapinduzi, sasa hivi ni chama cha umma. Kwa hiyo tunataka tushuhudie sasa kwenye mechi ambayo nasimamia wale CAF pamoja na FIFA na waamuzi waliopandishwa ndege kutoka nje, tunataka tushuhudie sasa. Hakuna TFF, hakuna waamuzi wa kibongo. Tunataka tushuhudie lile pila Simba bado analo au atakandwa uwanja wa Taifa. Lakini mimi nikiangalia nikivuta liko wapi?
Akilionyesha. Tumesema kama analo, akilionyesha.
Bwana wewe, lionekane mara ngapi? Mimi nimeangalia wachezaji wale wale, chama cha umma, Boko yule yule, kabaki nani, kabaki mnyama tu wa kawaida. Nikiangalia Kagere juzi ile tumeona offside hapa. Kwa mimi nikiangalia Simba pale hamna mabadiliko, mimi naona Simba ni ile ile, Simbilisi naona ni yule yule. Ndio maana siku ya leo nimekuja hapa ninajinafasi, ni Mwevele Coast leo.
Mashaka, lakini Mashaka leo Ivory Coast.
Mimi leo ni Mwevele Coast ndugu yangu. Kwa hiyo mimi tangia jana
Kwa jina lako kama ungekuwa Ivory Coast ungeitwa nani leo Ivory Coast?
nani? Bwana, mimi sasa hivi ni Mwevele Coast. Kuna mchezaji, kuna mchezaji, mimi jina langu ni lile, siwezi kujibadilisha, lakini nimekwambia uraia wangu kwa siku ya leo mimi sio Mtanzania, ni Mwevele Coast.
Unaitwa nani jina lako?
Na kama uamini ndugu yangu, mida saa 12 utakuta Watanzania au washabiki wa Yanga tunacheza tu namna hii, kipindi Simba namna hii ekotide, yaani tutakuwa tunapiga ile miziki ya Kikongo Kongo, ekotide, ekotide, ekotide. Kwa ni jinsi gani mashabiki wa Yanga kuna jitu linakufa, yani leo mtu atalia na kusaza na kusaga meno. Simba 4 hapa kule 3. Baada ya shirikisho kuisha hii kutolewa Simba, labda akijitahidi, mimi namuona ataambulia pointi moja tu.